Yes, bwana, kwenye Fine Tape ya Kayumba leo tuko na Dulla Makabila, King of Singeli na mnyama kabisa bwana, yuko hapa amejipata siku hizi ndugu yako, labda nikujuze kuhusiana na hilo.
Mnyama kabisa.
Hata mavazi anayovaa mwenyewe si unaona. Dulla, hivi haya mavazi kwa jina ambalo wewe unalo sisi hatulifahamu, yanaitwaje? Maanake ni kodi ambayo naona sasa hivi umeamua kuja nayo mjini.
Buga buga fulani.
Kwanza hata mimi mwenyewe siyajui picha linaanza. Lakini tunakuwa tuna madesigner. Mimi na designer wangu anaitwa Diwaini, kwa hiyo yeye ananiamulia tu bwana, wewe tukio hili inabidi uvae hivi. Mimi mwenyewe wakati naenda kuonesha nikasema ndugu yangu kweli hii hata kifungo hamna cha kuniambia wewe vaa hivyo. Umeona bwana, inabidi uvae hivyo kwa uwezi kukataa.
Tunaenda mjini.
Na hata ukitokea unaonekana kweli uko tofauti na watu wengine. Kwa hiyo mwisho siku watu hauwezi kuingilia kwenye majukumu yao. Ndio maana hata mzee Arsene Wenger anavyosema bwana, inabidi bwana tumuuze labda Fabregas, yani mtake msitake, yani mshampa kile kitengo inabidi mumsikilize. Kwa hiyo inapofika time ya yeye kusikilizwa inabidi asivunjiwe heshima, asikilizwe kwamba bwana kataka Dulla leo bwana vaa hivi. Umeona bwana? Yeah.
Kuna watu wanasema Dulla amejipata, ndio maana tambo zimekuwa nyingi sasa hivi Instagram. Tunaona juzi umeposti vibunda huko na dereva ukamwambia bwana, huu ni mpunga wako tu wa malipo, na ukiangalia ni kiasi kingi sana cha pesa kile Dulla.
Ni kweli.
Ni kweli tumejipata ama?
Ni kweli, ni kweli. Katika vitu ambavyo havina uongo wowote. Yaani ukizungumzia katika wasanii wa Singeli, kama kuna namna ya kujiridhisha labda naweza mkafanya, au kama kuna namna ya kufanya zile tathmini na nini, lakini unapozungumzia wasanii wa Singeli, mimi ndo msanii mwenye mzunguko mkubwa sana wa hela kuliko msanii wote wa Singeli. Kama kuna yote ambaye mnahisi labda huyu ni zaidi ya Dulla, naweza mkamleta mkajiridhisha kwa namna nyinyi mnavyoweza, kama tutafungua account number nani account zote za benki tukaangalia mzigo na nini.
Upo serious Dulla?
Ndio maana nasemaje, ndio maana nimekimbilia kwenye kujiridhisha ili mimi niwatoe nyinyi mashaka pia. Kama Dulla hapana bwana, sio wewe bwana, itakuwa fulani.
Sio kiki.
Hiyo kauli ushaniambia Dulla mara nyingi.
Atokiona naongea mara nyingi afu atokee wa kubisha. Hata uwanjani mtu akifika papo afu atokee mpinzani anafanya nini? Anapewa ushindi. Kwa hiyo ni hivyo. Yaani ukiona mtu amna anaibisha, ina maana wamekubaliana na wewe katika hilo.
Sawa. Sawa, wewe ni kama Maradona yani, au labda kama Messi au Ronaldo, huko uwanjani kabisa unacheza, una play, lakini kuna watu ambao wako nje wanaona mchezo wote, lakini pia huaga na wao wanakuaga na nadharia zao.
Wanaona mchezo wote. Kweli.
Mziki wa Singeli wanasema ni mziki fulani wa kiuni. Wasanii wa Singeli wanachukuliwa sana poa, wanalipwa pesa ndogo tofauti na wasanii wa Bongo Flava.
Sio kweli. Wasanii wa Singeli wanaolipwa pesa ndogo ni wale ambao hawajitambui. Unaelewa? Yaani na tamani hata kuwataja kwa majina kwa sababu hata mimi hali inanikata na mara zote huwa naongea.
Sasa utaje kwa majina wewe msanii zao unazijuaga.
Sawa. Sababu unajua inakuwaje? Mimi si umeniita kwenye show bwana. Mimi sitaki unipe hela fulani. Alafu unakuja unamwona msanii mwenzio kaenda. Kwa hiyo unaona da, mimi nimekataa kwa sababu ya kutengeneza value yetu ya Singeli tuheshimike na sisi. Unaona kabisa show hii bwana wameweza labda kumleta Nandy, wamemleta Rayvanny. Ina maana hawa wameshajipanga. Si umeelewa? Kwa hiyo lazima ufanye nini? Useme bwana mimi hela fulani siwezi kuchukua. Unajua mapromota wana magrupu yao. Huyu bwana nimempa kiasi fulani bwana, huyu anawakazia tu. Mimi kazeni hapo hapo atachukua tu hela. Kwa hiyo ukiwa wewe sasa unajipanga kwamba mimi nataka bana thamani yetu bwana iwe kwenye level hizi. Lakini mimi nimeshajua sababu ya hivyo ni kwa sababu wasanii wa Singeli maybe wakipata pesa labda wanatumia zote, sawa, au hawana issue nyingine ya kuwaingizia hela. Yaani kwamba ikishaingia hela ya show ni ile ile hela ya show. Kwa ikitokea yeye amekosa hela kabisa, wanapomletea hata kama ni hela ndogo kabisa ya kujidhalilisha, atachukua ili apate kuishi. Lakini kama una uwezo wa kuendesha maisha yako bila kutegemea hela ya show, hivyo vitu una uwezo wa kuviepuka. Lakini ukiwa huna kabisa, mzee wangu, unajikuta unakubali, unajua kabisa kwamba hii show hii nilitakiwa nilipe kiasi fulani, ila unachukua kwa sababu yani naweza nikasema pia hata watu ambao tunakuaga nao kwenye Singeli, mimi niko na watu ambao sipo comfortable, umeelewa? Na hata Bongo Flava wote wako hivyo. Ehe, yani mtu kama Alikiba, Diamond au Harmonize wana watu ambao wanaweza kumwambia wewe sikiliza, hii safari uendi. Yani lazima uwe na mtu ambaye anakuweza. Kwenye Singeli watu tunakuwa nao sisi ndo tunauongoza uongozi. Sina naelewa vizuri. Kwa hiyo ile pale ni ngumu sana.
Sawa, Dulla, juzi tumeona kulikuwa Kama na mtafaruku wewe na mmoja ya msanii mwenzako wa Singeli.
Yeah.
Ulimkoti vibaya of course kwa sababu aliweka uhakika au uhalisia wa jinsi ambavyo aliongelea. Hapa namzungumzia Meja Kunta. Wewe kupitia interview yako ambayo ulifanya na media fulani ulisema kwamba Meja Kunta alisema juu nyimbo yako apita huku.
Yeah.
We know that ni nyimbo ya taifa of course. Kila mtu anajua imefanya vizuri na views wengi na nini.
Yeah. Yeah.
Lakini yeye alikuja akaweka uhalisia wa kile kitu ambacho alikisema. Ni kwa nini ulizungumza pasipokuwa na research?
Ilivyo ni kwamba mimi useme nilizungumza pasipo kuwa na research. Narudia tena kauli yangu ya mwanzo. Mimi nilifanya ile interview nikiwa najua kabisa mimi ndo yeye Meja ndo mtu wa kwanza mimi kumuonesha ule wimbo. Bwana Meja bwana wimbo mimi nataka nitoe. Akaniambia da mwanangu ngoma kali toa. Tena tulikuwa kwake nakumbuka. Kwangu na kwa Meja sio mbali sana. Nilipokuja kuona ile interview afu anasema kuna line hajaisikia ile ya Lava Lava. Nikaona ni kama vile.